Abakinnyi b'ikipe ya Yanga SC basesekaye hano i Kigali. Yes, nk'uko mubabona kabisa barahageze. Murabibona ko bahageze. Murabibona hano umuvundo ntiworoshye kugira ngo uzafate iyi foto biragoye cyangwa video, ariko turagerageza nka BIGEZWEHO TV tubabereke tano kwa tano. Nk'uko mubibona rero barimo barasuhuzanya. Uyu ni perezida wa Rayon Sports uje kwakira ikipe, ndetse arimo arasuhuzanya na perezida w'ikipe ya Yanga SC. Urabona bahise bahura n'umusaza. Uyu musaza muramubona rwose. Abakinnyi nk'uko mubibona, harimo n'abazungu. Nk'uko mubibona kabisa. Abakinnyi murabibona ko basesekaye hano rwose i Kigali, aho baje gukina n'ikipe ya Rayon Sports ku munsi wayo wa Rayon Day, aho uzaba ku itariki 15 ari wo kuwa gatanu. Murabona ko bari kubaha indabyo gake gake kabisa, nk'uko muri kubibona. Ewana, tuba duhari ku bwanyu kugira ngo tubagezeho buri kintu cyose. Muramubona perezida wa Rayon Sports, perezida wa Rayon Sports Tade, muramubona cyane. Nk'uko mubibona rero, reka tujyane nabo aho bajya hose. Yes, murabibona, muramubona perezida wa Rayon, perezida, muramubona perezida wa Rayon. Abana baherekeje ikipe bose ngaba turi kumwe. Murabibona rwose hano ku kibuga cy'indege Kigali International Airport, abakinnyi b'ikipe ya Yanga SC barahageze, barahasesekaye. Nk'uko mubibona perezida wa Rayon Sports arimo araganira na perezida wa Yanga FC, Yanga SC. Muramubona perezida. Nk'uko mubibona perezida w'ikipe ya Rayon Sports muramubona rwose. Hano abanyamakuru murabibona ko ibintu biri ewana n'umuriro. Katugere naho imodoka ya Yanga FC yaje gutwarira abakinnyi, na yo tuyigereho, dore ko
Merci pour l'accueil d'abord.
Ici, s'il vous plaît.
Merci pour l'accueil chaleureux.
Oui.
Nous allons devoir tout, comment on appelle ça. On espère bien faire un bon match le vendredi.
Vous croyez que ça peut être un bon saison pour vous?
Ouais, par la grâce de Dieu, ça va bien se passer.
Bonne chance.
Merci beaucoup.
Huyo ni Hekua, nyota mpya wa Young Africans, na amesema machache kwamba huenda huu ukawa ni msimu mzuri sana
murabibona ko abariyo baje kwakira abakinnyi ba Yanga FC.
yatatokea kutokana na kile ambacho wao wanakiona. Hicho ni kikosi cha
Urayibona imodoka ya Yanga FC kose, ayibona kabisa. Murabona abanyamakuru bari benshi hano baje gukurikirana iyi gahunda y'uburyo abakinnyi ba Yanga SC igeze hano i Kigali. Ya. Murakibona igisimba cya Yanga, murakibona, murababona abakinnyi bamaze kwitereka, murababona. Ibintu byo kwivugishwa ngo habari habari ntabwo bikunda, ngo muzuri sana. Urabona igikoko cya Yanga, eh? Nkuko mubibona rwose hano BIGEZWEHO TV tuhababereye kugira ngo tubagezeho ewana buri kimwe cyose mushobora kuba mukeneye kumenya. Reka noneho dukore interview.
Sasa katika majukumu yako ya kila siku.
Asante bwana, asante sana.
Bwana, mapokezi umeonaje katika nchi ya Rwanda? Young Africans anaenda kuanza msimu kwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Rayon Sports.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, safari imekuwa nzuri. Safari imekuwa niwekee vizuri. Safari imekuwa nzuri, players wamewasili salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili tuwapongeze wenzetu wa Rayon Sports, wametuandalia mapokezi mazuri sana. Unaweza ukaona viongozi wao wote, mashabiki wao, Wamekuja hapa kwa ajili ya kuipokea klabu yetu Young Africans. Naye Pablo pia amepata kiua kidogo kutoka Rayon Sports. Maana yake ni watu waungwana, watu ambao wanajua kukirimu wageni wao. Na imekuwa siku nzuri kwa sababu mimi toka jana niko hapa, ukipita mitaani watu walikuwa wako excited kuisubiri Young Africans ifike, miongoni mwa timu kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzwa sana hapa Kigali na watu walikuwa na hamu ya kuja kuiona Young Africans.
Tuielezee thamani ya klabu ya Young Africans. Nimepita maeneo mengi, taarifa niliyopewa ni kwamba Rayon Sports wamejaribu kufanya zaidi ya mara nne kutuma email kutafuta mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga. Hatimaye leo mmekubali. Hii inaonyesha ukubwa wa Yanga kwa kiasi gani, maana kila sehemu mlikuwa mnahitajika nyinyi kwa ajili ya mchezo huu.
Yeah, of course mwenyewe kuna sehemu ilibidi nipelekwe mchana kwa sababu palikuwa pana mjadala mzito. Kuna watu walikuwa hawaamini kwamba Rayon Sports wana nguvu ya kuialika Young Africans hapa Kigali. Walikuwa wanaonekana ni jambo gumu kutokea kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga na ratiba ilivyo kwenye pre-season. Lakini niwape siri, kilichowaleta Young Africans hapa cha kwanza ni mahusiano mazuri kati ya viongozi wa Rayon na wa klabu yetu Young Africans. Mahusiano ya rais wa Rayon Sport na rais wa klabu ya Young Africans ndio yalifungua mlango sasa hata Rayon kuja Tanzania kujifunza na sisi kujifunza kwao mambo mawili matatu, kubadilishana ujuzi wa kuendesha hizi timu. Lakini cha msingi ndio wakatudokeza kwamba wana Rayon Day. Wana Rayon Day ambayo itafanyika tarehe 15. Ukiangalia ratiba yetu sisi tulikuwa tukafanye, tulikuwa na mialiko kwenda tena South Africa, tuende Namibia kwa ajili ya tournament zilikuwa nyingi zinachezwa kule. Lakini kwa sababu ya haya mahusiano na kuthamini pia idadi kubwa mashabiki wa Yanga ambao wako hapa Rwanda, rais wa klabu akasema Yanga baada ya wiki mbili za maandalizi tarehe 15 ije Rwanda kwa ajili ya kucheza hii mechi. Kwa hiyo kila kitu kikawa kimepita hapo, na unaweza ukaona ni kwa kiasi gani imeleta hisia sasa kwa mashabiki wa Yanga wa hapa kuweza kuungana. Upo tena?
Yupo.
Toka jana upo eh? Sawa, tutazungumza baadaye swala la jana. Umekuwa msisimko mkubwa sana na watu wamefurahi kuiona timu. Kwa hiyo naamini mashabiki wote sasa, mashabiki wa Rayon, mashabiki wa APR, mashabiki wa Yanga ambao wako hapa watakuja kwa wingi Mahoro siku ya Ijumaa kuja kupata burudani.
Kikosi kilichosafiri kutoka Tanzania kuja hapa ni kile ambacho kilianza rasmi mazoezi na club, kwa maana ya kwamba wachezaji wanaokosekana ni wachezaji pekee ambao wapo katika timu ya Taifa Stars.
Yes, kuna wachezaji ambao tunawakosa kwa sababu ya majukumu ya timu za taifa, lakini wale wote ambao walianza maandalizi ya timu wote wako tayari Rwanda. Na kuna nyongeza pia wachezaji wapi ambao hatujawatambulishia hapa hapa Rwanda. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri kwa sababu tumeongeza pia quality nyingine kwenye timu.
Kamwe hii ni dodo, wana Rwanda wanaenda kushuhudia ladha ya Doumbia, Kouma, nyota wengi sana kuwa ambao wamesajiliwa msimu kwa mara ya kwanza, tofauti na vile Watanzania walikuwa wanasubiria. Una lipi la kuambia wana Rwanda?
Imekuwa bahati kwao, lakini pia nimeona makundi mengi ya mashabiki wa Yanga mikoa ya jirani, Kagera, Kahama huku wanavuka na wao kuja kuisupport timu yao.